Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni nguvu. Favor is power. Unapokuwa mtu mwenye kibali ana nguvu. Amen. Mtu mwenye kibali ana nini? Can we communicate? Mtu mwenye kibali ana nguvu. Kwa sababu anamiliki vitu ambavyo mwenye kibali hawezi kumiliki. Mtu mwenye kibali anaingia mahali ambapo mtu mwingine hawezi kuingia. Mtu mwenye kibali anafanya vitu ambavyo mtu mwingine asiyekuwa na kibali hawezi. Unapokuwa na kibali una matokeo. Kibali kinampa mtu matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Israeli waliweza kutoka kusoma kwenye ile Mwanzo 39, tunaona kwamba Yusufu alitolewa gerezani akaenda kuwa waziri mkuu kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Maana yake mkono wa Mungu unapokuwa juu yako unacho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa Wamisri na wakapewa ruhusa ya kuondoka kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Kibali kitakupa kumiliki vitu ambavyo kwa kawaida usingeweza kuvimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, nakupa sifa za kibali, alafu tutaona unawezaje kupata kibali. Nimesema kibali ni nguvu. Kibali kinakupa kumiliki vitu ambavyo kwa kawaida usingeweza kuvimiliki. Kibali kinakufungulia milango ambayo kikawaida usingeweza kuipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kitafungulia milango iliyokuwa imefungwa. Kusoma kwenye ile Isaya 43, 45 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo kuna mali zilizofichwa mahali pasiri ambazo huwa sio za kila mtu. Kuna hazina za gizani ambazo sio za kila mtu, ila ni za yule tu ambaye mkono wa Mungu umekuwa juu yake. Unafunguliwa. Haleluya. Unapewa. Haleluya. Anasema upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Lakini kibali pia ni nguvu ya ajabu. Favor is a supernatural. It is beyond the normal. Kibali ni zaidi ya kawaida. Tunaposema huyu mtu ana kibali, maana yake ana zaidi ya kawaida. Hatuwezi tukasema una kibali kama wewe uko sawa tu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayesema ana kibali, na maana kuna viwango ameenda zaidi ya watu wengine. Ila sasa kinachotofautisha ni kwamba tutasemaje umeenda zaidi ya wengine? Ni kwamba una elimu sawa na sisi, una umri sawa na sisi, una jinsia sawa na sisi, lakini vitu vyako vinaenda zaidi ya sisi. Hapo tutasema una nini?
Amen.
Una kibali. It is supernatural. It goes beyond normal. Huenda kwa kawaida mtu ambaye ana degree, ana bachelor degree, mshahara wake wa kawaida kwa serikalini labda wa kawaida kuanzia labda ni 800,000. Lakini wewe una bachelor degree, lakini unaenda unaajiriwa mahali wanakwambia sisi tutakulipa milioni 5. That is supernatural. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Nakumbuka wakati fulani Mungu alinipa neema ya kuajiriwa, alafu nikawa napata posho sawa na watu ambao wako zaidi yangu mara mbili. Hicho ni kibali. Mungu akanipa neema nikawa ninakaa kwenye vikao na maprofesa na watu wenye PhD. Hapo mimi nikaa mtu tu ka chini chini, lakini kibali.
Haleluya. Kwa kibali ni zaidi ya ukawaida. Ni zaidi ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Kwa kawaida mwanamke anapopata ujauzito, kawaida tunajua kwa kawaida huwa linatoka yai moja. Kwa kawaida mtu akibeba mimba tunategemea atapata mtoto mmoja. Lakini mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, unashangaa mtu anabeba mimba anazaa watoto wanne. Hiyo ni zaidi ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unapokuwa na kibali unakuwa zaidi ya kawaida.
Amina.
Bwana anafanya zaidi ya vile ambavyo kwa kawaida. Maana yake Mungu anapokuwa ameweka mkono wake juu yake atakutofautisha wewe na wengine. Haleluya.
Amen.
Kibali kitakufanyia mambo ambayo wewe mwenyewe usingeweza kufanya wala kufanyiwa na umri wako wala elimu yako.
Amen.
Kibali kinakupa kufanyiwa vitu ambavyo kwa umri wako watu wanakataa.
Amen.
Kwa elimu yako watu wanakataa. Watu wanakuambia, hebu tuambie Bwana unafanyaje? Mganga wako ni nani? Waambie mganga wangu ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Kibali cha Bwana kimenifunika. Amen.
Amen.
Na kibali huwa hakizuiliki. You cannot stop favor. Favor is unstoppable. When God favors you, no one can stop you from being blessed. Mungu anapoachilia kibali kwako, hakuna anayeweza kuzuia zile baraka ambazo zinaambatana na kibali.
Amen.
Kibali kinaambatana na baraka. Mwambie jirani yako, kibali kinaambatana na baraka. Wow. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So the good way, the very simplest way tunaweza tukaona kwamba Mungu amekubariki. Kuna kibali kwako, tutaziona baraka. Sasa mnajua baraka huwa hazijifichi jamani.
Amen.
Naweza kusema msinione hivi jamani, mimi natembea kwa miguu lakini mimi na gari. Hallelujah.
Amen.
Yaani hata kama unatembea kwa miguu, mwenye gari huwa anaonekana. Yaani hata kama leo umeamua upande daladala na una magari yako, yaani tukonda tu hata kikuona, unajua huyu ana gari, leo tukapanda daladala. Uongo kweli?
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo usiseme jamani mimi msinione, mimi Mungu amenibariki, ni vile tu sitaki kujionyesha onyesha. Baraka huwa hazijifichi.
Amina.
The other time nilikuwa naenda mahali nikajivalia zangu kanda mbili. Wakaniambia, umevaa kanda mbili? Sasa ukishakuwa na hela hata ukivaa kanda mbili kila mtu atajua tu una hela.
Amina.
Unaonaga watu, unakuta mtu ana yani money or the blessing does not eat, haijifichi. Tulisema mtu mwenye hela anajulikana kwa nini? Ngozi yake, nguo anazovaa, ongea yake na vile anavyotembea. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Alafu hata kwenye sherehe pakua yake. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani ukiangalia tu sana unajua huyu mpendwa. Watu wenye hela zao anaweka tu kipande cha kuku na akijitahidi akiweza anaweka tu mboga mboga. Lakini mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amemuona siku hiyo. Hallelujah.
Amen.
Unakuta mtumishi wa Bwana ambaye ndoo zake ana chupa tu ya maji ya Kilimanjaro, halafu na salad na vimatango vitatu. Lakini mtumishi mwingine wa Bwana mirinda nyeusi, haleluya, sambusa, chapati, kachumbari, ndizi, ubwabwa, pilau hadi pilipili. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akikutembelea tutajua tu. Tutafanya nini? Tutajua tu. Hata Kwa ngozi yako. Je, huyu mtu anazo. Hallelujah.
Amina.
Kwa hiyo kibali hakizuiliki. You cannot stop the favor. Na huwezi kumzuia mtu ambaye Bwana ameshambariki. Huwezi kuzuia kibali kwa mtu ambaye Mungu ameachilia kibali kwake. Tunaona ndugu zake na Yusufu walijaribu kumzuia. Lakini kumbe kwa kadi walivyokuwa wanadhani wanamzuia, ndivyo walikuwa wanamsogeza kwenye kibali chake kikuu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Lakini pia wakati huu nielezea tu kwa general. Ngoja nikuelezee maana tatu ya kibali kwa maelezo. Kibali ni kuthibitishwa au kupendwa. Kuthibitishwa au kupendwa. Unapokuwa umependwa una kibali. Unapothibitishwa, kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali kinapokuwa upande wako utatambulishwa na kuthibitishwa mbele za watu. Kuna nafasi Mungu atakupa. Unapokuwa na kibali utaonyeshwa. Unatolewa huku mafichoni, unapelekwa mahali ambapo kila mtu atakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utathibitishwa na kutambulishwa kwa watu kwa namna isiyo ya kawaida. Namna isiyokuwa ya kawaida. Utakuta watu wanakupenda tu. Mtu mwenye kibali unakuta anapendwa tu. Kila mtu anampenda. Hujawahi kuona kuna mtu anapendwa karibia na kila mtu na hamna sababu ya msingi. Yaani everybody loves a person. Kuna mtu mmoja mimi nilisoma naye mpaka leo niko naye, ndugu yangu, anapendwa kuliko kawaida. Yaani kila anapoenda anatakwa tu. Everybody anatamani kuwa karibu yake. Hicho ni kibali ambacho Mungu mwenyewe ameachilia juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu, yani mkiwa mahali mtu fulani akiwepo mnajisikia vizuri. Yaani you feel like mbona fulani leo hayupo? Natamani fulani angekuwepo hapa. Natamani fulani angekuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha kibali ni kukataliwa. Ukikosa kibali umekataliwa. Sasa unakuta kuna mtu ambaye kila mahali hamna anayemkubali. Hata ufanye nini, you are rejected. Everything you do, you are rejected. Hakuna anayeona jema yako. Maana yake umekosa kibali. Unakosa kibali kwenye ndoa, unakosa kibali kazini, unakosa kibali popote. Unaenda mahali tu siku mbili anasema umeiba. Maskini wa Mungu, hata hujaiba. Ni nini? Kosa kibali. Unaenda mahali unaomba kazi, siku tatu unakuta bosi anakuta, samahani bwana, kumbe tulikosea. Tunaomba, tunaona kazi yako hatutaweza tena kukulipa. Umekosa kibali. Kila unachokigusa hakuna namna kinavuka. Maana yake umekosa kibali. Amen. Lakini maana nyingine ya kibali ni kupewa huduma za kipekee au kiupendeleo. Unakuta mahali umeenda, umekaa kule tu kwenye foleni, umeenda benki, umeenda umekaa foleni kule, unashangaa mhudumu tu anakuambia, kaka, kaka njoo, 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 njoo kunihudumia. Unaenda mahali popote unapoenda unajikuta tu kuna namna unaonekana na wanakupa ile priority, kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kibali, kupewa huduma ya kiupendeleo kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yusufu alipoenda kwa Potifa alipata kibali, na hata huduma aliyopewa pale kwa Potifa ilikuwa tofauti. Biblia inasema Potifa akaona ya kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu, na akafanya nini? Akaweka kila kitu mikononi mwa Yusufu. Yusufu akawa the boss. Lakini Yusufu huyo huyo alipoenda gerezani, Biblia inasema akapata kibali kwa mkuu wa nini? Wa gereza. Wow. Kila alikokuwa anaenda kwa baba yake, Tu alipata kibali, baba yake akamshonea suti, akamshonea kanzu, tofauti na watoto wote. Ametoka kule wamemkataa, ameenda kwa Potifa, ameenda kama houseboy, lakini na kule kwa Potifa akapata upendeleo. Akaambiwa, sikiliza nani Yusufu, kila kitu kuanzia leo wewe ndio utakuwa unajua watu wanakula nini, mishahara ya wafanyakazi wengine, kila kitu, kila kitu, kila kitu, magari nini nini. Mimi mke wangu tu ndio nitakuwa ninamtawala, lakini we kila kitu hapa kwenye hii nyumba kiko chini yako. Hicho ni kibali. Hicho ni nini? Ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini pia wakati mwingine kibali ni kupewa vitu au zawadi ambazo hukuzistahili. You are given, eh? Tumesema kwa kawaida mtu unapata, unazaa mtoto mmoja, lakini Mungu akishakupa wawili, watatu, wanne, huo ni upendeleo. Haukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unawezaje kupata kibali? Tunapataje kibali? Maana kwa namna ambavyo nimeelezea kila mtu yuko excited. Wow, I wish nami niwe na kibali. Lakini kupata kibali ni mchakato. Hatuamki na kulala tukajikuta tumepata kibali. Kitu cha kwanza, jitahidi uwe na mahusiano mazuri na mtoa kibali. Kibali cha kweli kinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ili uwe na kibali lazima uwe na mahusiano mazuri na mtoa kibali. Mithali sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tutasoma pamoja. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mithali sura ile ya 3. Kwa sababu Mungu anatoa kibali kwake na kwa wanadamu. Maana kuna kibali mtu anakipata kwa watu. Kibali unachokipata kwa watu, ukivurugana na hao watu umepoteza na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unajipendekeza kwa mtu mkivurugana tu. Kwa mfano, umetafuta kibali kwa bosi wako, atakupa safari, huenda anaweza akawa anakupa extra duties, hela anakupa, lakini siku ukitokea mmevurugana na bosi, ndio mwisho wa kibali cha kwako. Lakini kibali cha Mungu, ukipata kibali kutoka kwa Mungu, atakupa, utakuwa na cha kwako kutoka kwake, lakini atakupa na kibali kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 3 tusome pamoja mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema 1 2 3 twende. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Tuache hapo kwanza. Usisahau sheria yangu, wala moyo wako, bali moyo wako uzishike amri zangu. Unapoamua kushika amri za Mungu, unajivutia kibali. Amri za Mungu ni zipi? Amen. Amesema amri zake hata sio nini? Sio nzito. Amesema mpende jirani yako kama nafsi yako, usiibe, usiseme uongo, usizini, usifanye. Maana yake unapoacha kuzishika amri za Mungu unapoteza na nini? Oh yes. Ningesikia amina kubwa. Haleluya. Unaposhindwa kuzishika amri za Mungu unajipotezea na nini? Kwa sababu kama nimerogwa mchungaji, nina roho ya kukataliwa. Wewe umejikataa mwenyewe kwa kushindwa kufuata amri za Mungu. Tumefundishwa hapa, bali msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Alafu wewe hata siku moja kanisani uji, unakuja mara moja kwa mwezi, hauna unachokitii cha kanisa. Alafu baba naomba kibali, naomba kibali. Yaani kuna vitu vingine wala hata tuhitaji kuviomba, ni kushika tu amri za Mungu. It is automatic.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ni ushangaa mtu anaenda chooni hapo anamwambia, Mungu nisaidie niweze kujisaidia. It is very automatic. Ukila utajisaidia. Unless otherwise you have a problem. Hakuna namna utaanza kufunga, Mungu nisaidie ninapokula hiki chakula niende chooni Bwana nijisaidie. No, no, no. Very automatic. Unless you have a problem. So, ili upate kibali cha Mungu unahitaji kuzishika amri za Mungu. Period. Ukizishika amri za Mungu, anatuambia kwenye Yohana, anasema wala amri zake sio nzito. The problem ni kwamba tuko katika tuna waumini ambao hatuna kibali na wala hatujarogwa, wala hatuna madhabahu za ukoo, wala hatuna madhabahu za familia. Tumeshindwa kuzishika amri za Mungu. Fungu la 10 hautoi, unaiba. Kanisani unaenda ukiwa na matatizo yako. Yaani Mungu umemgeuza kama mganga wa kienyeji. Unatoa zaka kwa sababu unadaiwa kikoba. Unaambia Mungu, umesema tukujaribu Bwana kama si nini nini. Baba nisaidie. Ninatoa hii 10,000. Natoa 10,000 Mungu. Ninaomba jioni nipate 50. Wewe. Mungu sio mganga wa kienyeji. 50. Hapo hapo umevuka miezi 6 hujawahi kutoa. God is not pushed in that way, my dear friend. God is not your cousin. Mungu sio bina. Bina. Mungu sio bina. Binamu yako. Mungu anaenda sawa sawa. Anasema nawapenda wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Lakini pia amesema kwenye ile Warumi 8:28, anasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Katika kuwapa nini? Ni wale walioitwa kwa nini? Kwa jina lake. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi na wewe, alirelease ile favor, aachilie kibali, lazima uwe unampenda na uwe na uhusiano naye unaoeleweka. Sio kwa sababu unadaiwa kikoba ndio unaenda unachukua kikoba 100,000, unatoa zaka 100,000, unasubiri jioni upakie 1,000,000. Mungu sio mganga wa kienyeji. Sio mganga. Uhusiano, ile wanasema ile consistent relationship with God will determine your results. Hata mti, ule mti huwezi kaenda ukaupiga shoka moja ukadondoka sasa hivi. Lakini kama toka mwezi uliopita unapiga kila siku shoka moja shoka moja, ule mti utadondoka tu. Kwa hiyo hata kwa Mungu matokeo na vile viwango vya kibali vinaongezeka kutoka utukufu kwenda utukufu kwa kadri unavyomtafuta Mungu na kutembea katika sheria zake. Haleluya. Usidanganywe si unapanda na kuvuna. I'm telling you, hutapanda leo miogo ukavuna kesho. Hata kama una haraka. Matokeo yote unayoona ya kibali ndani ya mtu, kuna mwendelezo wa yule mtu katika kutembea katika amri za Mungu na sheria za Mungu. Leo hii nawaambia, juzi nimepata kibali cha kukaa na mkuu wa nchi. Sio eti kwa sababu niliomba, Mungu nisaidie. Na nikawa nimekaa naye pale nikakumbusha ule mstari wa muona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo hatakaa pamoja na nini? Hata simama na wasiokuwa na cheo. Atakaa pamoja na wafalme. Haleluya. Lakini sio bidii ya jana. Wewe ni bidii ya kuanzia darasa la kwanza kukaa mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiamua kuambatana na Mungu, anasema ukizishika amri zake, anasema bali moyo wako uzishike amri zangu. Na mstari wa pili anasema maana zitakuongezea wingi.
Amen.
Tusome pamoja mstari wa pili Mithali 3. Maana zitakuongezea wingi wa nini? Kumbe unapoamua kuzishika sheria za Mungu unaongezea na wingi wa siku. Ukiona mtu ameishi miaka mingi, hicho pia ni kibali kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na miaka ya uzima na amani. Wow.
Sio unaishi maisha, unaishi miaka mingi lakini ya dhiki. Sio unaishi miaka mingi ya magonjwa. Sio unaishi miaka mingi ya tabu. Unaishi miaka mingi ya amani na nini? Na uzima. Anaposema uzima kwenye Biblia ya Kiingereza anasema with health. Health. Amen. Kwa hiyo unapozishika amri za Mungu utaongezewa wingi wa siku, lakini utaishi miaka mingi ya amani. Na tunaona Biblia inasema Daudi, kuna Daudi, kuna Ibrahimu, anasema akafa akiwa na wingi wa siku, amejaa siku. Haleluya. Lakini akapumzika. Tukiona wenzetu akina Ibrahimu, akina Yusufu walilala. Walifanya nini? Walilala. Walijikuta tu wamekuwa transformed, yani amelala leo asubuhi, jioni akajikuta Yerusalemu. Sio kititi nayaona mashetani yanakuja, yananikamata jamani, naondoka. Naona watu wamevaa nguo nyeupe, nyeusi na nyekundu. You just being transformed, unahamishwa, lakini ukiwa umejaa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Maya korobosika. Hey! Unapozishika amri za Mungu, ukambatana nazo, rehema na kweli ukaziweka, ukaziandika kwenye moyo wako, Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Wow. I love that. Akili nzuri. Mwambie, Mungu, nijalie akili nzuri. Nijalie akili nzuri. Imagine Mungu anaachilia akili nzuri na kibali. Ni kama akina Danieli. Danieli alikuwa ni mtu mwenye kibali na akili nzuri. Biblia inasema maana roho njema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na Danieli hakuwa na maisha ya kustruggle sana. Alikuwa anapandishwa juu mpaka juu. Biblia inasema hadi mfalme akaazimia kumweka juu ya ufalme wote kwa sababu roho njema ya Bwana ilikuwa yake. Maana yake there is no way. Say no way. No way unaweza kuwa na akili njema, akili nzuri na ukawa na kibali ukabaki kuwa chini. I am telling you. Yani viti, vyeo vitashindwa kukushika. Yani utakuwa kila siku unapanda katika viwango ambavyo sasa utafikia mahali huwezi tena kupanda. Unakuwa kama Henoko. Henoko, Mungu anasema, Biblia inasema Henoko alitembea na Mungu katika viwango ambavyo Mungu alimpromote kiasi kwamba akaona tena dunia. Yani hawezi tena kukaa duniani. Na kifo hakimwezi. Yani kifo hakimwezi, dunia haimwezi. Akaja tu akapokelewa na malaika wakampeleka. Haleluya. Si tunajua kifo ni adhabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata mgeni, mchapie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa anasema ndivyo utakavyopata akili nzuri na kibali mbele za Mungu na mbele. Naomba tusome huo mstari. Turudie huo mstari wa 4 wote, kila mtu usome alafu highlight kila siku ukausome. Biblia inasema ndivyo
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Ehe. Wow. Powerful. Powerful. So wewe endelea kusema Baba naomba kibali, Baba naomba kibali kwenye ndoa yangu. Wewe umezishika amri zangu? Zaka hutoi, ibada huhudhurii, unatukana watu, umejaa kusengenya, una kiburi, husamei. Hicho kibali unakitoa wapi mwanangu? Kwa ukitaka kuwa na kibali, zishike amri za Mungu. Zifuate, maana yeye ndio mtoa kibali na anajua ni nani ampe na nani asimpe. Kwa hiyo ukiona mtu Mungu amembariki na ana kile kibali cha kweli, maana tumesema kuna kibali unakipata kutoka kwa mwanadamu, lakini kuna kibali unakipata kwa Mungu na kwa nani?
Hicho kinapatikana, siri ni hii, Mithali sura ya 3. Fuata tu ya Mungu. Yaani fuata tu ya Mungu. Fuata tu ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema huku kwenye Injili inasema lolote ulifanyalo ifanye kwa moyo, kama kwa Bwana na wala si kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa ukishawekeza kufanya chochote kwa moyo wako wote, hasa kile cha kimungu, unajivutia kibali. Promotion haitakuwa ya kuomba. Hutaandika barua za promotion. Hutafunga mifungo ili uwe promoted. I'm telling you, I'm telling you. Hutaomba Mungu niongezee mshahara. Mungu mwenyewe ataangalia ule mtembeo wako na yeye, mshahara utaongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikasikia amina.
Amen. Amen.
Lakini pia kitu cha pili, jitahidi uwe na imani ya kwamba kibali kinatoka kwa Mungu. Biblia inasema kwenye ile Waibrania kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen.
Amen.
Amini. Kuna tofauti ya kuwa na imani na kuamini. Kwa watu wana imani alafu hawaamini. Jambo la tatu, nataka kuwa mwenye kibali. Amini. Amini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao unajua unapokuwa una imani ina determine na matendo. Kwa kuamini ni mchakato wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa amini ya kwamba kibali kinatoka kwa Mungu na Mungu atakupa kibali na unastahili kuwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, la nne, nataka kuwa na imani. Nguvu ya maneno. Tumia nguvu ya maneno, nguvu ya kinywa chako. Biblia inasema mauti na uzima, Mithali 18:20 na 21. Mithali 18:20 na 21 inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Juzi nilivyokuwa nimesafiri, kuna binti yangu mmoja alikuja, nikawa naomba naye, akaniambia mama, kuna kazi moja naomba uniombee. Na huwa nawaambia hata wafanyakazi wenzangu kwamba hii kazi nitakuja kuwa nayo siku moja. Nikamwambia, kazi gani? Ah, kubwa. Kubwa. Top. Na ni binti tu mdogo. A very top most kazi. Nikamwambia, if you have seen it, you will have it. Nikamwambia kama umeiona utaipokea. Ninakuwekea mikono. Nikamwambia ila ukiipata usinisahau. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia I'm telling you atapata. Ataipata, lakini kubwa sana. Sana. Mimi sijui unaonaga nini. Me, I like those people who are so challenging. Yaani wale watu ambao wana unaona, mchungaji niombee tu hata niweze kufuga vikuku vyangu 10. Vikuku 10 hivyo ndio nikuombea mtu wa Mungu. Kuku 10. Hebu I want someone ambaye hata ukija kuniambia kitu you challenge me. Bwana Yesu asifiwe. Maono makubwa. Yaani yale maono, kwa sababu niko live sio vizuri kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maono, sio nikwambieje, makubwa sana. Na ni binti mdogo, lakini tulikuwa na mwenzake akasema hata kwa namna unavyojiweka, hiyo nafasi inakufaa. Yaani tayari ameshajiposition kwenye ile nafasi hata kabla hajaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mchungaji, wewe niombee tu Bwana. Yaani nikipata hata kamtaji ka 100,000. Mimi siombi maombi ya namna hiyo. Kamtaji ka 100,000 jiombee Bwana. Ka 100,000 kanahitaji maombi ya mchungaji? Wewe njoo nikuombee, njoo niambie pastor, mimi namuona kuwa rahisi. Tuombe pamoja. Ka 100,000 sasa mchungaji, mimi nikikuombea ka 100,000 fungu la 10 hapo utakuwa unatoa shilingi ngapi mtu wa Mungu? Ka 100,000. Kuza maono yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na unayakuzaje? Kwanza kwa kuyaona, afu kwa kuyakiri. Ongea. Kuna watu mimi wananipigia simu, mchungaji, yani mimi nina roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa inakuwagaje? Biblia inasema maana Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya torati. Hatuko tena chini ya laana. Haleluya. Hatuko chini ya laana, maana yeye aliangikwa msalabani na imeandikwa amelaniwa angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo yeye kwa kuwekwa kwenye mti, hakuna laana ya ukoo, hakuna laana ya familia, hakuna laana ya kiganga ambayo inaweza kutuzuia kuyafikia yale mafanikio ambayo Bwana ameagiza kwenye maisha yetu. Ila wengi mmejilaani na vinywa vyenu. Yaani mimi, yaani hata hawanipendi pale kanisani. Shajilaani. Yaani mimi, mume wangu hata hanipendi. Sio kwa kuwa mimi mfupi, kwani wakati anakuoa kujua wewe mfupi? Au kwa vile mimi mweusi, kwani wakati anakuwa hakukuona wewe ni mweusi? Unajilani kwa vimaneno maneno vyako. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuattract favor, jitamkie maneno ya kibali. Jiambie mimi ni mbarikiwa, mimi nitafanikiwa, mimi nitastawi, mimi nitamiliki, mimi nina watoto wazuri, mimi mwenyewe ni mzuri. Sasa rafiki yangu, wewe kila siku yaani na kisogo hiki sina hata nioa mimi. Yaani jamani, wengine si Mungu alitumba amechoka. Na uwe usimangala mimi. Don't do that. Jikubali. Jiambie mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha sana. Jiambie nitastawi na kumiliki. Kati ya matajiri Tanzania na mimi nimo, na nitakuwemo kwa jina la Yesu. Nitatawala na kumiliki. Nitaendea mataifa yote duniani. So unajiona wapi rafiki yangu? Hata leo kama uko kwenye nyumba ya udongo, jiambie we nyumba ya udongo unimiliki kwa jina la Yesu. Mimi maono yangu ni gorofa. Sio yaani jamani hivi na wewe nyumba na si tumo. Yaani kuna watu mmejifunga kwa vinywa vyenu. Kwanza mimi mtu akinipigia simu, mimi nina laana mchungaji, naambia njoo kwanza ofisini. Sikwambia wewe una laana. Laana umejilaanisha mwenyewe. We are blessed. We are beautiful. We are extraordinary. Hallelujah. Yes, that's what you should confess from your mouth. Acha kuniambia mimi si nililogwa na shangazi yangu. Shangazi yako akuloge una nini dada? Kwa lipi ulilonalo la kulogwa na shangazi? Umejiloga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 6 anasema, mtu asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Amen. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Kwa hiyo kuwa makini na vile unavyozungumza. Wewe ndiye kibali chako mwenyewe. Kibali, hata kama Mungu ataachilia kibali, ukiwa unajinenea mabaya, upige hatua. Mimi ninawaambia leo hii, asilimia nyingi za baraka ambazo leo unaweza ukaziona kwangu na ukazitamani, ninajitamkia. Nafanya nini? Najitamkia. Mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Mimi na kibali, mimi nina neema, mimi nina upako, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe asubuhi, yani mimi jamani nachukiwa nyie, hamna hata anayenipenda. No, no, no. Anza kubadili ulimwengu wako.
Amen.
Badili nini? Kwa maneno yako.
Ulimwengu wangu.
Na kwa kadri unavyoongea itaathiri hata namna unavyozungumza na watu, itaathiri namna unavyochangamana. Mtu tu ambaye unaona anajinenea mabaya, hataki hata kuchangamana na watu.
Muda wote anajua wananijadili. Akitoka tu kidogo, akiona wanacheka sana, wamenicheka matege yangu. Wamenicheka sijasuka vizuri, sijapendeza. Kila kitu kinaanza kwako. Haleluya.
Amen.
Anza kujitengeneza wewe. Haleluya. Kuna watu mmejirani na midomo yenu, mmejiondolea kibali na upendeleo kwa maneno ya kinywa chako. Siku zote kuwa makini na maneno yako. Kuna watu mmetengeneza hata ndoa zenu kuwa mbaya kwa maneno mnayojitamkia kwenye ndoa. Mume wako tu akija sema, ulikuwa tuna mchepuko wako. Najua una mamichepuko. Najua why? Kwani wewe jiamini. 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 Mimi kati ya vitu nilisema no one can ever compete with me, my dear friend. Na nimekuja kwenye ndoa kukaa na kutulia, sio kushindana na mtu yoyote, na hakuna wa kuweza kushindana na mimi. Kwa sababu Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Ukitaka usishindane na wanawake wengine, ongeza kima chako. Kuwa mwenye vitu ambavyo hakuna mtu atakuwa navyo. Sio unakazana kujikrimu. Mikorogo inatoka kila siku. Utajichubua hadi ngozi utatoboka toboka. Unajihangaika kufanya sijui hips. Hips matako yanatengenezwa kule kule Mloganzila sasa hivi. Ongeza kichwani. Ongeza hekima. Ongeza akili. Sio kila mwanamke ana akili. Biblia inasema mwanamke asiyekuwa akili ni sana nini? Pete ya nguruwe. Biblia inasema kama ambavyo ilivyo pete puani mwa nguruwe ni sawa na mwanamke nini? Sio na akili. Sasa maana yake kwenye akili sio tuangalie umbo wala sura. We fanya vitu ambavyo mume wako akienda huko mtaani hakuti version ya kwako. Na hayupo. For me. Ha, hamna. Hallelujah.
Amen.
I upgrade myself every day. Every day. I upgrade, ninajifunza, ninasoma, ninaomba, ninajiweka karibu na Mungu, ninajiweka vizuri. Kwa hiyo hakuna namna binti nitakompiti mimi na binti. Na wamama wengine niwasaidie. Ongeza akili na ufahamu. Halafu jipende. Be good. Halafu jiamini. Kalia kiti chako vizuri kisawa sawa. Haleluya.
Amen.
Halafu safari inaendelea mpaka Kristo anarudi. Amen.
Amen.
So kuwa makini na maneno yako. Jua ya kwamba wewe ulivyo ndivyo ambavyo Mungu amekubariki na amekuumba, na baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Acha kujifunga na maneno yako. Haleluya. Biblia inasema kwenye ile Ayubu 22, kwenye ile Yohana anasema maneno ni roho. Maneno ni nini? Anasema na maneno hayo niliyowaambia ni roho. Maneno ni roho na ni uzima. Kwa hiyo maneno yanaweza yakakufanya ukawa bora au yakakuharibu. Kuwa makini na kile unachoongea juu ya kazi yako, juu ya utu wako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Acha kutamka maneno mabaya, yanaweza yakaondoa kibali kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo ndoa yako, kwenye hiyo masomo yako. Haleluya. Lakini pia kwenye ile Ayubu 22:28 anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Kwa hiyo kama unaweza kukusudia neno likathibitika, kwa nini usiamue kuanza kuongea maneno mazuri yatakayobadilisha hatima yako, yatakayoleta kibali kwenye maisha yako? Haleluya. Biblia inasema kwenye ile Ufunuo wa Yohana anasema nao ukawafanya kuwa wafalme na nini? Ukawafanya kuwa wafalme na nini?
Makuhani.
Nao wanarithi juu ya nchi. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni nani? Nisikie basi, wewe ni nani? Sasa sikiliza, soma Esther 8:8. Esther 8:8 anasema basi waandikieni Wayahudi pia Vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Na wewe ni nani? Anza kutamka vitu ambavyo hata mbingu na falme havitaweza kutangua kwa jina la Yesu.
Amen.
Zungumza maneno kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya hali yako. Maana Ayubu 22:28 anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Sio kama kuna watu wanakusudia maneno. Sasa kama tukikusudia neno likathibitika, kwa makini na yale unayokusudia yaliyo maovu. Maana ukiyakusudia yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo jingine naweza kuachilia kibali kwako, jenga tabia za kiungu kwenye maisha yako. Jenga tabia za kiungu kwenye maisha yako.
Amen.
Tabia za kiungu, kuwa mtu mwenye upendo, kuwa mkarimu, kuwa mnyenyekevu, wasaidie watu, jitoe kwa ajili ya watu wengine. Unavyofanya hivyo, hivyo vitu vitavuta kibali kwako. Acha kuishi kama uko kwenye jangwa. Saidia watu, jitoe kwa ajili ya watu. Na ukija kuangalia watu wengi sana ambao unaona wana kibali, hata kama hawajaokoka, kuna namna wanawekeza kwa watu wengine. Wamejenga tabia za kiungu kwenye maisha yao. Lakini ukijaa gubu muda wote tu, hujitoe kwa watu. Jana niliona mtu mmoja anahojiwa, sio Arusha, amefiwa na mtoto, alafu majirani wote hamna hata mmoja ameenda pale kuzika. Sasa wanamhoji, mbona umeamua kuzika mwenyewe? Sio nini? Majirani zako mbona hawajaja kuzika? Sema jirani yangu ndo nani? Jirani yangu ndo nani? Nasubiri watu sio wapi huko wanakuja kuzika. Lakini watu wakaanza kujadili pale, akasema yumkini yeye alikuwa na tabia hajitoe kwa watu, wamemzidia. Kwa na wewe unaishi mtaani, hutaki kushirikiana na watu. Kanisani hushirikiani na watu. Mwenzako amepata changamoto. The other time tulipata dada Wita alipata hapa ajali. Nilifurahi, watu walikimbizana, tulikimbia hospitali. Tumekaa mpaka saa 7. Akasema this is very good. Hiyo unaipanda ni mbegu. Kesho itarudi kwako. Sasa wewe ni wewe na wewe, maisha yako ni yako. Umeshajijengea kiulimwengu chako. No one will help you. Changanya na watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kukusaidia kuvuta kibali, kuza na fanyia kazi vipawa na karama ndani yako.
Amen.
Kuza na fanyia kazi vipawa na karama ambavyo Mungu ameachilia ndani yako. Tunajua zipo karama, labda talent, we ni mwimbaji, imba. Sio usubiri kulipwa ndo uimbe. Leo hii tunaona akina Messi, akina Ronaldo, waimbaji wakubwa wanapata mialiko, wanapata pesa, wanapata hivyo vibali ambavyo yumkini vimetengenezwa na hivyo hizo nani zao, lakini kwa sababu walivijua wakavifanyia kazi. Yusufu alienda kwa waziri mkuu kwa sababu ya nini? Mwanzo 39. Kwa sababu alifanya nini? Alifasiri ndoto. Haleluya. Lakini Danieli alikuzwa kwenye ufalme wa Babeli kwa sababu gani? Alifasiri ndoto. Sasa wewe kufasiri ndoto huwezi kuimba, huwezi kucheza mpira, huwezi chochote, huwezi. Tafuta kile kitu. Leo tunaona kuna watumishi wa Mungu waimbaji hapa Tanzania wanaenda kila mahali, wanaenda kila mahali. Lakini kinachowapeleka ni nini? Si vipawa na hizo karama zao. Baba anasema, jamani nenda kachukue visa. Wewe huko ni kweli tunaenda, lakini kama huwezi kuhubiri utaenda kuongea nini mtu wa Mungu? Wewe kuhubiri huwezi, kuombea huwezi, kuimba huwezi. Lazima uwe na kitu kwanza. Alafu kile kitu Mungu anakiwekea nini? Mkono wake. Na ukifanya kwa bidii.
Kweli mimi Mungu alinipa neema, nilishaenda hadi ikulu ya Marekani, nikapelekwa wakati huo yuko Obama, nikapelekwa jengo la bunge la Marekani, lakini nilikuwa nimeenda kuhubiri Washington DC. Wenyeji wangu akasema, mchungaji, twende tukakutembeze sehemu za wafalme. Kapelekwa nikaonyeshwa hili ndo Senate ya Marekani, this is the bunge, nilipiga picha pale. Wenzetu kule Marekani hawakufukuzi, nikapelekwa kabisa pale mlangoni ikulu, sikuingia ndani. Nikaenda pale nje nikapiga picha ikulu, White House. Lakini kilichonipeleka nini? Injili. Na hiyo injili kuna watu waliisikia. Ndio maana Isaya 60 anasema inuka uangaze, kwa maana nuru yako. Sasa wewe ni nini unainuka nacho? Ndio maana baba akasema usije tu hapa kukaa. Umeshakaa miezi 6, kiti kishakuwa cha moto, anza kutumika. Find something to do. Hallelujah. Pokea wageni. Yaani do something, do something. Kwa sababu ni kwenye kufanya vitu Mungu anatutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumatatu nimetoka kwenye mkutano nilisema nipate neema ya huyo mtu mkuu, lakini nikakutana pia na mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Nilipofika nimemkuta airport amekaa, nikaenda kumsalimia. Akasema, Pastor Winnie, nakufuatilia sana. Haleluya. Akaniambia nakufuatilia sana hivi na hivi na hivi. Akasema yani siku haipiti mimi sijatafuta clip zako kujifunza. Akasema yani nyie mkinihitaji tu pale niiteni ELM. Akasema nimetoka huko Mbeya nilikuwa na huduma. Kwa alienda Mbeya sio kucheza, sio kutembea. Kilichompeleka ni nini? Ametoka na ndege Mbeya, ametua Dar, amepanda ndege kwenda Dodoma. Wewe unataka ndege? Fanya kitu. Fanya. Sio tumishi jamani, niombe na mimi nipande ndege. Wewe hatuombeagi. Hallelujah. If you do something, God will put you in a position ambapo vile vibali vya kiungu vitaambatana na wewe. Na kitu kingine, tunatamani kukutana na wakuu, si ndio? Lakini kuna mahali hutakutana na mkuu. Kule kwa Magufuli. Unaenda kule stendi ya mabasi ya Magufuli, utakutana na yule mtu mkuu kabisa unayemtamani. Kwa mtu mwingine bwana, usafiri ni usafiri. Kama wote tunaenda Dodoma tutafika. Si umenielewa? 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 Where you position, kuna mahali pa wakuu. Kuna mahali pa wafalme. Yaani mimi nilipe 500,000 yote eti napanda ndege. My dear friend, unaweza ukapanda 500,000 ukakutana na favor ambayo itabadili historia yote ya maisha. Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa wakati mwingine huwa hatupandi ndege kwa sababu tunajisikia.
Amen.
The other time mume wangu akaniambia, yaani mke wangu itabidi unapanda ndege business class ili ukipanda utakutana na mawaziri huko sijui nini nini. Nikasema nakupenda sana, una akili sana wewe. Kwa sababu kuna mahali ukikaa kuna watu utakuja kukutana nao. Labda mbinguni Yerusalemu pia, na kule kuna tutatengwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuza nafanyia kazi vipawa ambapo Mungu amekupa. Unaimba, imba vizuri kwa viwango. Mungu atakupeleka viwango. Una karama ya utumishi, tumika kama hutatumika tena. Mimi utumishi kusema kweli umeniketisha mahali ambapo vyeti usingenipeleka, umri usingenipa. Lakini Mungu kwa sababu anaheshimu wanaomtumikia, anasema mtu akinitumikia nitamheshimu. Unafikiri kuheshimiwa na Mungu ni kitu kidogo? Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu ameweka kitu ndani yako, fanyia kazi. Usikae kama kasha tupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do something. Na usifanye kwa ajili ya mchungaji.
Usifanye kwa ajili ya yoyote. Bidii, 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 ukijua kwamba kwa kadri ninavyofanya kuna viwango Bwana ananipeleka, kwa kadri ninavyofanya kuna kibali ninakiattract kwenye maisha yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Lakini kitu kingine kwenye kibali, fanyia kazi muonekano wako. Fanyia kazi muonekano
wako.
Soma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16:7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Sasa wengi wote, Bwana anatazama tu moyo. Ni kweli Bwana anatazama moyo, lakini duniani tunaishi na watu ambao wao hawatazami wanatazama nje.
moyo,
Chukulia mfano watu watatu. Mtu mmoja amekuja aidha kanisani au ni mahali umekutana naye au amekuja kuomba kazi, manywele shagala bagala, hajachana, au kama ni nywele zina miezi mitatu toka amesuka, nguo amevaa nguo hazijanyoshwa, viatu amevaa yebo yebo chafu kama ametoka kusafisha banda la ng'ombe, meno hakumbuki mara ya mwisho alisugua meno, yanafanana kama kahawa. Ukimsogelea kwapa, kwapa linatema vibaya sana. Amen.
Amen.
Kucha ni binti amepaka rangi, nyingine imechomoka, nyingine imekatika, nyingine imefutika. Huyo ni mtu wa kwanza. Nguo hajanyosha, zime shibr. Mtu wa pili umekutana naye ame overdress. Lipstick nyingine amejaza hadi huko. Makope amebandika, kope zinaning'inia, kazi inataka kudondoka. Amejibandika unga usoni, you can't believe. Amevaa suruali imechanika chanika, humu imechanwa chanwa. Huyo ni binti. Yaani vuru vuru, kucha amebandika mpaka kule mbele. Alafu nakutana na dada mwingine amevaa tu gauni yake nzuri, inashuka magotini hapo, amefunga nywele zake vizuri, kama ni ka makeup kanakoeleweka kwa kawaida, amevaa vieleni vyake vizuri vidogo, sio huku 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 kote kumejaa eleni. Hivi hata kama unataka kumpa kazi, utampa yupi? Kwa mwisho, watu wengi sana muonekano wetu unatukosesha kibali mbele za watu. Unatukosesha kibali mbele za watu. Yaani wanasema kuokoka sio kuboeka. Yaani be smart. Be smart. Kwa sababu kuna ile kitu inaitwa first impression. Unapoenda kukutana na mtu siku ya kwanza, it matters a lot. Hata mume wangu huwa anamwambia, umeenda kukutana na mtu siku ya kwanza, usiende ovyo. Usi overdress na usi underdress. Vaa vizuri, kwa heshima, kwa adabu. Itadetermine whether hiyo kazi utapewa au hautapewa. Kuna mtu leo akikutana na wewe, mkiachana naye tu anajua yule ni changudoa. Hata kama wewe sio changudoa. Lakini kuna mtu ukikutana naye akiondoka pale anakupa recommendation nzuri kwa sababu ya muonekano. Tunaishi duniani, hatuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Be smart. Be smart. Walokole, hili neno wengi huwa hatuhubiri. Mlokole mwombaji unanuka kikwapa. Tumia hata limau tu wa Mungu. Utakosa kazi. Yeye unaenda kwa bosi, umetembea kwa miguu, si umetembea, si umekimbizana, ulichelewa interview, unaingia pale kila mtu inabidi waangaliane pembeni. Unasikia tu, hebu washa hiyo feni hapo. Hebu washa AC. Hali ya hewa imebadilika.
Mtumishi wa Bwana, hapana. Me, I want to help you. Mimi ni mtu ambaye huwa ninajali sana muonekano wangu. Usijifanye we hauko duniani. Kuna watu mmekosa kazi kwa sababu tu ya muonekano wenu. Sio muonekano wa sura, lakini tu vile unavyojiweka mbele za watu. Yaani kuna mtu akikuangaza, huyu mimi siwezi kumpa kazi kwa kweli, huyu sitaweza kumpa kazi. Ni kweli una shida ya kazi, lakini kwa namna unavyojiweka unawafanya watu hata unawapa mashaka ya kukuajiri kwenye ofisi yao. Kwa hiyo fanyia kazi muonekano wako. Unataka kibali, fanyia kazi muonekano wako. Be clean and smart.
Amen.
Sugua meno. Kuna watumishi wa Bwana, umeokoka, unaomba, lakini meno yamejaa sijui vitu gani. Vyakula vyatoka Jumatatu. Ukicheka no. Jamani, huna hata mswaki, tafuta hata kimti, sugua meno yako. Kuna watu tu, yani wengine ni mabinti, umeshindwa kuolewa, harufu yako. Kijana anajiuliza kwa kweli ni mzuri, ana sura, lakini hiyo harufu sitaweza kuivumilia. Na akikupenda atakurumia, atakwambia, lakini jiulize, ukiambiwa how will you take it? Watu wengi sana tuna vichangamoto kwenye miili yetu, lakini watu wanaogopa kutuambia. Kwa sababu unajua nikimwambia atanikasirikia. Lakini leo ninawaambia wote general, fanyia kazi muonekano wako. Usivae vyovyote. Jamani, kuna nguo za kuvaa kanisani, kuna nguo ya kuvaa jikoni, kuna nguo ya kuvaa ukienda kukata majani ya ng'ombe, kuna nguo utakaovaa ukienda ofisini. Don't mix up. Ndio maana watu wao wanajitahidi hata wanapoenda kufanya ka interview anatafuta kakoti. Si ndio? Haleluya. Sasa Mungu akupe hekima ya kujua ni wapi uvae nini. Lakini pia sio tu wapi uvae nini, jifanye, yani hebu fanyia kazi muonekano wako kila siku, kwa sababu kuna watu wanakuona kila siku. Kwa mfano mimi kuna watu ambao naona kila Jumapili. Kwa kuna namna nikikuona ninaweza nikakurecommend kazi fulani, na kuna namna ninavyokuona sitakaa nikurecommend mtu wa Mungu. Be smart. Mwambie jirani yako, wanasema umaridadi unaficha nini? Wadada, nywele umesuka leo sio mpaka mwakani. Badilisha staili. Leo ubania hapa katikati, kesho vimagike kidogo. Sijui ndio? Yaani sio tukikuona yule sasa yule Elevina anakuja. Hallelujah. Do not overdress and do not underdress, but be smart. Kuna viungo vyako vya mwili vinatakiwa uvione mwenyewe. Wadada, maziwa yako ni ya kwako. Hatutaki kuyaona. Na mtoto wako utakayemzaa. Sio mchungaji aone maziwa yako, sio nani. Hapa mnaniona mimi nimefunga hapa. Ningeweza kuacha wazi. Lakini kwa nini nimefunga hapa? Huo mstari wa manyonyo huo ni wa kwako, tusiuone. Miguu yako mapaja ni ya kwako, tusiyaone. Hatufanyi biashara za viungo. Amina. Yaani you are beautiful hivyo hivyo ni mzuri hata usipotuonyesha viungo vyako. Mzuri ni mzuri. Sio anasema kizuri chafanyaje? Chajiuza. Sasa ukianza kututangazia, nyie msinione hivi mimi ni mweusi lakini nina mguu mnene. Msinione hivi lakini bado nina tunyonyonyonyo. Wewe funika vyote, wa Bwana atakuja. You don't need to walk half naked to tell people you are beautiful. Kwani mimi nilivyovaa hivi naonekana mbaya? Eh? Eti. Kuna fundi yangu mmoja huwa anapenda kila nani huku si mgongo si niambia wewe mimi sitaki mambo ya migongo nje.
Funika kila mahali, baki tu shingo. Haka kaofushoda, si mchungaji kana kupenda. Ngambia wewe, mimi ni mchungaji. Ofushoda, ofushoda wapi? Sitaki ofushoda, wewe funga hadi kola. Unakuta mtumishi wa Mungu unakuja ligongo lote liko nje. Why? Unapoteza nafasi ambazo Mungu angeweza kukupa kupitia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umepona?
Amen.
Wababa tumepona.
Amen.
Wakaka pia mnaokuwa kuwa mjitahidi mtafute videodorant. Vijana mnaokuwa na nini nyingi hizo. Oga asubuhi na mchana ukiweza na jioni. Sipite siku mbili hujaoga. Watu wanaweza kukuonea aibu, lakini kama una rafiki yako siku moja muulize, vipi? Kuna karufu harufu unasikia? Haleluya. Muulize. Ngoja nikwambie kuna vitu vingine huwezi kujua kama unavyo. Ila muulize, vipi kuna karufu unasikia? Kama anakupenda atakuwa mtumishi, nilikuwa naisubiri golden chance. Haleluya. Alafu tupendeze. Sasa tunapokuwa nyumbani mwa Bwana, we are smart. Kuwa smart sio lazima uvae nguo za laki ngapi. Kuna mashati tu mazuri unaweza kupata 2000. Ndio maana tunawahimiza tufanye kazi to look good. Kwa sababu kuna namna ukilook good, kuna kazi mtu atakuamini nayo atakupa. Mimi nakumbuka wakati huo niko chuo zamani sana 2007. Nikakutana na mmoja wa lecturer. Na nilikuwa mwanafunzi, nadhani nilikuwa niko first year. Akasema, hivi vipi? Hivi unafanyaga kazi hapa na umeajiriwa mwajiriwa hapa nini? Nikamwambia, mimi mwalimu mwanafunzi tu. Lakini why? There was a way nilikuwa nina dress very smart, very good. Kiasi kwamba watu wakiniona wanioni kama mwanafunzi, wananiona kama mwalimu. Kwa hiyo na wewe jifanyie kazi muonekano wako. Ukitoka ndani, angalia kwenye kioo, angalia meno. Soma asubuhi umekula mchicha wa asubuhi, unakuja ibadani, wakati wa kutabasamu, kuna namna unaharibu. Alafu dogo pitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha nguo zako, be good. Huna pasi, una godoro, weka chini. Nakumbuka sisi tulikuwa tunafanya hivyo shuleni, shati lako liweke chini ya godoro, sio ya chaga, asubuhi itanyoka nyoka. Lakini usiishi kama Yesu anakuja kesho. Yesu haji saa hivi mwanangu. Pambana, tengeneza muonekano wako, Mungu akupe neema, akuconnect na watu, akupe kazi nzuri na umfurahie Yesu. Kuna watu wanasubiri Yesu arudi haraka kwa sababu maisha yamewapiga na arudi sasa hivi. Fanya kazi yake kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo fanyia kazi muonekano wako. Na watu waliokuwa na kibali, nimalizie. Esther alikuwa na kibali. Esther alikuwa mwenye kibali. Ukisoma kwenye ile Esther 2:15 mpaka 17 anasema, hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vitu vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Wote. Esther alipata kibali kwa wote waliomuona. Ninakuombea na wewe Bwana akakupe kibali kama Esther kwa jina la Yesu. Pokea kibali kama cha Esther kwa jina la Yesu. Lakini pia Daudi alipata kibali. Soma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 13, tunaona Samueli alipoenda kupaka mafuta walileta watoto wote wa Jese, lakini Mungu hakuwakubali. Mungu akamwambia Samueli, usimtazame hao watu kwa nje, kwa sababu mimi sitazami nje, natazama ndani. Daudi akapata kibali kutoka kule porini ambako hakuna aliyekuwa anamjua. Maana yake unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, huhitaji mtu akutambulishe. Kule kule kibali cha Bwana kitakufuata na kukutambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Yabesi alikuwa ni mwenye kibali. Biblia inasema Yabesi alikuwa ni mtoto wa mwisho kwao.
Na mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa katika huzuni. Soma kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 9, Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Hebu tusomee Yabesi, Nyakati wa Kwanza 4:9 mpaka 10. Haya. Nyakati wa Kwanza 4:9-10.
Tasoma Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Yabesi alikuwa na hekima au heshima?
Heshima.
Yabesi alikuwa na heshima kuliko nduguze wote. Kwa hiyo kilichomfanya Yabesi apate kibali kutoka kwa Bwana ilikuwa ni heshima. Kwa unapokuwa pia na heshima na utii utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yabesi alipata kibali, lakini mwingine tunamuona ni Danieli. Danieli, Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye kile kitabu cha Danieli kuanzia sura ya 2 tunaona kwamba alipata kibali Danieli kuliko watu wote. Lakini pia wana wa Israeli walipata kibali kutoka kwa Wamisri, wakapata kila walichokitaka. Kusoma kwenye ile Kutoka 11 mstari wa 3. Anasema zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Kutoka 12. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Samueli naye alikuwa na kibali. Samueli alipata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Soma Samueli wa kwanza 2:26, anasema na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Esther pia kwenye ile Esther 5:2 tuishasoma. Nehemia alipata kibali kwa mfalme. Soma kwenye ile Nehemia sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8. Tunaona alipata kibali na akapata kila alichokihitaji kutoka kwa mfalme. Gideoni alipata kibali kutoka kwa Bwana. Ibrahimu Mungu alimpa kibali kisichokuwa cha kawaida. Lakini pia tunaona Mariam mama yake Yesu. Soma kwenye Mathayo, alipata kibali na akapata neema ya kumbeba Yesu pasipokuwa na mume. Haleluya. Watu waliopoteza kibali kutoka kwa Bwana, wa kwanza ni Kaini. Kusoma kwenye ile kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ile ya 3 kama sio ya 5, tunaona Kaini alipoteza kibali, alikosa kibali kwa sababu alitoa sadaka ilikuwa mbaya. Kwa hiyo pia kuna vitu tunaweza tukavifanya vikatupotezea kibali. Kutoa kilicho kibaya mbele za Bwana unaweza ukakosa kibali. Haleluya. Sauli pia alikosa kibali, alipoteza kibali. Mungu alikuwa amemkubali lakini akajichanganya akakosa utii. Aliambiwa akawaue Waamaleki wote, akambakiza mfalme Agagi. Mungu akamwambia, nimeulalua ufalme wako na nimempatia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunapokosa utii kwa Bwana tunapoteza kibali. Lakini pia hata tulioko kwenye ndoa, tukikosa utii tunaweza tukapoteza kibali. Vashti alipoteza kibali kwa mume wake. Aliambiwa aje acheze, akakataa kwenye kile kitabu cha Esther, na akapoteza umalikia wa kwake. Kazini ukiwa na kiburi kwa bosi wako utapoteza kibali chako. Lakini zaidi, tukitenda dhambi tunajitenga na kibali cha Mungu na tunanyang'anywa yale yote ambayo yangepatana na ile neema. Haleluya. Ninaamini kabisa tunahitaji kibali. Tunahitaji kibali kazini, tunahitaji kibali kwenye biashara zetu, tunahitaji kibali kwenye huduma, Tunahitaji kibali kwenye ndoa, tunahitaji kibali kwenye kila. Kibali ni kiungo cha muhimu sana kwa maisha ya kila mwanadamu. Jitafakari, unahisi unacho kibali? Na kama hauna, ni wapi ulipoteza kibali? Kwa sababu mpango wa Mungu kila mtu ni awe na kibali. Maisha yako uliyokuwa nayo mwaka jana ndivyo ulionayo, ulivyoanza kwenye ndoa yako ndivyo ulivyo leo, ulivyoanza kwenye huduma yako ndivyo ulivyo leo, kwenye biashara yako, do you still have that favor of God? Kuna watu Mungu alikuletea kwako walikuwa baraka, bado mnatembea katika vile vile viwango. Unadhani ni wapi ulipoteza kibali? Ukipoteza kibali unapoteza na watu. Maana Isaya 43 mstari wa 4 na wa 5 yule anasema, kuanzia mstari wa 5 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa ajili hiyo nitainua kabila za watu kwa ajili yako. Unapoanza kuona watu wanakuacha, wale ambao walikuwa baraka kwako, wale walikuwa wanajitoa kwako, wameanza ku disconnect na wewe, maana yake kuna namna pia kibali chako kimepotea. Lakini Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Ndio maana Mungu alirejesha kibali kwa wana wa Israeli kwa kuwapatia kibali tena kwa Wamisri, wakawapa kila walichokuwa wanakihitaji. We need to pray for favor. Among the things you need to pray from God ni kibali. Sana sana sana. Namjua mtu ambaye akiongea tu, anaongea tu kawaida, lakini ana kibali kisichokuwa cha kawaida. Kila anapoenda akimaliza kuongea na watu, kila mtu anataka namba yake ya simu amwalike sehemu nyingine. Kwa hiyo unapokuwa na kibali, mwaliko mmoja tu unatosha kukutambulisha dunia nzima. Dakika moja tu ya kuongea ina uwezo wa kukutambulisha katika viwango vya juu sana. Lakini jiulize, mbona una struggle? Mbona utobozi? Ni nini umekosea? Je, umeshindwa kuzishika amri za Mungu? Je, umekosa utii? Je, umekosa unyenyekevu? Je, ni muonekano wako namna unavyojionyesha? Ni nini ambacho kinakufanya unashindwa kwenda vile viwango ambavyo unatamani kwenda?